Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Nyie wenzetu hapa, fanyeni kazi ya kuimarisha mahusiano yetu ya kidiplomasia. Sisi tunaamini tuko mahali salama. Tanzania na Italia mahusiano yanaendelea kwa kazi mnayoifanya. Niwatie moyo tu kwamba endeleeni kuitangaza nchi yetu, tangazeni fursa zetu, tuunganisheni Italia na Tanzania kwa fursa tulizonazo, kama ambavyo mmebuni kwenye kongamano hili la FAM, mkaweka pia kipengele cha kutangaza taifa letu kwa kuwakutanisha wafanyabiashara wa Italia na Tanzania ambao tutakuwa nao kuanzia kesho kule Milano. Hilo litasaidia sana kuifanya Tanzania kunufaika na uwepo wenu hapa. Na programu ya Kiswahili, balozi zote huko tumesisitiza kuanzisha darasa. Wengine walishaanza, wengine bado. Wengine tunashukuru na darasa lilo imara. Endeleeni. Kiswahili ni muhimu sana kwa sababu kama UNESCO, shirika la kimataifa, limetupa heshima kwa lugha yetu ya Kiswahili. Ilikuwa Februari 22 mwaka 2022 walipoamua kwamba kila tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka iwe ni siku ya Kiswahili duniani. Hii ni heshima kubwa sana. Kwa sisi tusiache fursa hii.